Sisi pia si watu wazuri sana. Tukikosana, it is good to have us on your side, si ndio? Hii maneno ya divestiture tuachane naye. And I want us to have an audit of all the subsidiaries. The ones that are profitable and are making sense and are in support of the farmers, ziendelee. The ones that are loss making, we find a way of liquidating them. Because there is no need to have some subsidiaries, they are profit making, then from the profit you support the loss making ones. Si hiyo ni ujinga? Hiyo ni ujinga. Let us agree we do an audit. We audit the subsidiaries that are profit making and adding value to the tea farmer in Kenya. Those ones, they continue, we support them. The ones that are making losses, they are liquidated. And we want KTDA to leave the business of real estate and other things to the people in the real estate world. Wacha kila mtu akanyange laini yake. Sisi wacha tufanye mambo ya kukuza majani chai na kutafuta soko na kusimamia mzuri. Hiyo kazi inatosha. Hii ingine of running banks, running insurance companies, running this, hii hamwezi. And that is why we are having a challenge. So I hope in this payout, na nitaweka macho yangu, hakuna hata shilingi moja inawekwa kwenda kwa mambo ya kuanzisha biashara mpya. Hiyo tuachane naye. Wacha ile shilingi yote itapatikana iende kwa nani? Kwa mkulima. Let us support our farmers. Our farmers are good people. They are hardworking. Let us also encourage them so that they live better lives, so that they are encouraged to produce more tea, more quality tea. Itakuwa ni kitu ya maana. Again, we are going to support in value addition. The government, led by President William Ruto, has already shown the way by reducing VAT on packaging materials. That is a way of supporting value addition. And therefore, I want KTDA to look at that issue closely. Instead of divestiture going to things that are not necessary, mkwame hapo kwa value addition. Hapo. Orthodox tea, value addition. Hapo, around that space. Hiyo ndio itatusaidia. Let's add value to our tea so that when we market it in the world, it looks good, it looks attractive. Again, mambo ya VAT refunds, we have made a pronouncement as a government, but I'm willing, directors, you come and see me. If you have challenges in your VAT refunds, I'll make the necessary intervention to fast track it so that that money can be available to help the organization. I am willing to do that. Mambo ya poaching ya chai, hawking of tea, we are going to support you. We are going to support you 100%. I'll convene a meeting next week between the board, the Inspector General of Police, the Director of Criminal Investigations, the new Director of Public Prosecution, and the PSC Internal Security. You bring us a list of areas where you have challenge. Na hiyo watu tutarokota hiyo watu yote within a month, hutawasikia tena. Tuwarokote hapa, tuwarokote. Tutawarokota wote. Hakuna, we cannot accept for them to reap where they have not sown. These are terrible people. These are economic saboteurs. Na hii ni watu wanatakiwa kuwa kule jela vile rais alisema. Mambo alisema ni ngapi? Hata nyinyi mnasema mambo ni tatu. So I want to send a clear warning to the tea poachers and those who are hawking our tea. Mkuwe tayari. Tutapambana na nyinyi. Mnatujaribu na tutaonana. Wanaume si ni kuonana? Tutaonana. So next week I'll call the directors, I'll call the IG, DCI, PS Internal Security and the DPP. We agree on a framework. Mtuletee hiyo yote. We'll mobilize the various security teams across the tea growing counties. Hiyo watu yote tutarokota na hakuna mtu atasumbua nyinyi tena. That one we are going to deal with. And you are getting that commitment from the presidency. It will happen. We cannot allow people to reap where they have not sown. Hiyo ni kitu hatuwezi kubali. And we have the necessary human resource.
Tuko na polisi ya kutosha, tuko na admin ya kutosha, koti ziko, watu ya kupeleka watu kotini wako. All we need is you come and tell us where we have a challenge. Bwana Kang'ombe, hapa, hapa, hapa. We'll call those people, the security committee, I'll convene them a meeting, we'll give them instructions, and we'll give them a deadline when they must sort out this issue once and for all. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidisha kutoka hapo, nataka niseme asante. And the fact that we have succeeded in tea reforms is a clear indication we'll succeed in milk reforms and in coffee reforms. It's only that coffee, the resistance is huge. Huge. Lakini tulijua, si ati hatukujua. Tulijua ile kitu tunapambana naye. And we were prepared and we are still prepared. So we want to tell our farmers that the government led by President William Ruto has their interest at heart, and the farmers are our number one priority as a government. And we'll do whatever we need to do so that we support our farmers. And we also support you as directors. Na sasa nyinyi kwa sababu ni watu ya kupigiwa kura, wacha niibie nyinyi siri. Siri ni hii. Siri ni hii, bonus mzuri, si mtarudishwa? Hii ndio siri. So sisi unajua na President William Ruto unajua siri ya kuchaguliwa. Siri ni kufanyia watu kazi na wapate ongezeko. So the farmers now will be happy with you. So you must work. You must work hard. You must lower down the cost of production. You must intervene for those tea farmers so that they can have a gain and then they can have confidence in your leadership. Otherwise, wasipopata pesa, si mnajua the outcome. Anasemaga nje ni out. So sasa mimi na rais unajua hatutaki kutoka. So sisi tunang'ang'ana. Nyinyi kama mnataka kufukuzwa na wakulima ni juu yenu. Lakini nikiangalia nyinyi, hata nyinyi hamtaki kufukuzwa. Unajua hii kitu kwa kufukuzwa kwa uongozi ni kitu very painful. Sasa pale nyumbani unapata heshima yako kama director. Si ndio? Sasa ukija ukifukuzwa, watu walikuwa nakusalimia na heshima, unaona wanakupita. Sinaendanga namna hiyo? Yeah, so hii ukipata cheo ya uongozi, kaa hapo and you work with your people so that ukae kae hapo. Si ndio? So mimi nimefurahi sana kwa kunitembelea hapa, msikuwe na haraka ya kuondoka. Sasa tuko na lunch hapa, early lunch tukule, alafu muende msalimiane, mtasalimiana? Si mtasalimiana? Sasa